Pato la taifa katika robo ya pili ya mwaka 2016 imeendelea kuongezeka kwa kasi ya asilimia 7.9 ikilinganisha na kasi ya asilimia 5.8 katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa 2015. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amebainisha ukuaji huo wa pato la taifa kwa bei za mwaka 2007 katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2016 kuwa ni jumla ya shilingi trilioni 11.7 ikilinganishwa na shilingi trilioni 10.9 mwaka 2015. Dr. Albina Chuwa alikuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa ukuaji huo wa pato la taifa unatokana na kukua kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi nchini, ikiwemo ukuaji wa sekta za kilimo na mifugo, shughuli za viwanda na ujenzi, kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa viwandani, shughuli za uchukuzi na uhifadhi, pamoja na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi.
Ni imani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa juhudi hizi za elimu na kuainisha njia bora ya kupambana na vihatarishi vya shipping and global economy, ifikapo Disemba 2016 tutakapotoa takwimu zingine za pato la taifa kwa robo ya tatu, tutaona mabadiliko. Na pia kuendelea kushuka kwa bei za mafuta duniani, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu bei hii iendelee, kutaendelea kuisaidia Tanzania na nchi nyingine zinazoendelea duniani.
Aidha, Dr. Chuwa amewatoa hofu wananchi juu ya kuwepo kwa hali ngumu ya kibiashara hasa katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na kupungua kwa mizigo katika bandari hiyo, ambapo amesema kuwa hali hiyo inatokana na mtikisiko wa uchumi unaoikumba dunia kwa sasa, lakini serikali iko katika mchakato wa kunusuru hali hiyo.
Nchi ya Tanzania kwa njia moja au nyingine haiwezi kukwepa mdororo wa uchumi ambao umepelekea kupungua kwa mizigo bandarini kwa nchi zote. Hivyo serikali yetu utaendelea kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara kuelewa swala hili vyema na wachumi kuendelea kufanya uchambuzi wa kina.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.